Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz pamoja na Diamond Platnumz na mashabiki wa Esma Platnumz. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana waga wanaamini ni kwamba ile familia ya Diamond Platnumz akiwemo mama na mama mzazi wa Diamond pamoja na ndugu zake wote Diamond Platnumz, akina Ricardo Momo, akina Esma, akina Queen Darleen, akina nani, akina Uncle Shamte, yani wote wanamtegemea Diamond Platnumz katika kipato chake ndo wao pia waweze kuishi. Kwa utakuta comment nyingi au mashabiki wengi wanawaambia kwamba bwana, mjifunze kujitegemea, ipo siku jamaa hayupo, mtapata tabu sana. Mtapata tabu sana, mtegemea cha nduguye hufa maskini. Kina Romy Jons pia aga anaambiwa mtegemea cha nduguye hufa maskini. Lakini Romy Jons akasema jamani, mimi niko nahangaika na matangazo yangu ya waganga jamani. Si mlisema wategemea cha nduguye, mtegemea cha nduguye hufa maskini. Lakini watu pia wanasema matangazo ya waganga bwana we hamna, kakake Diamond Platnumz tajiri mkubwa Afrika, wewe unatangaza matangazo ya waganga sijui nini. So lakini Romy Jons anasema jamani, si nyinyi ndio mnasemaga mtegemea cha nduguye hufa masikini. Kwa nini sitangaze matangazo ya waganga kujipatia 2000 zangu, mnataka nimkamuombe Diamond Platnumz? Kwa yani ni hatari. Watu wanaamini ndugu zake Diamond Platnumz wanamtegemea Diamond. Kwa kama uko karibu na Diamond, ni ndugu wa Diamond alafu huna kazi, manake maneno kama haya yanapokuwa yanaongelewa lazima kukuna kweli kweli. Na huenda ukawa na tabia tu wa kuomba, basi lazima uumie kweli kweli. Sasa huyu Esma Platnumz naye amepata hayo maneno ya kwamba bwana, inabidi utafute pesa zako. Hasa Esma Ago anamwambia sana. Esma anashindwa kuolewa, anashindwa kutulia kwenye nyumba akiolewa, anashindwa kutulia kwenye ndoa zake. Aliolewa na Petimani akaachika, akaolewa na Msizwa akaachika. So watu wanaamini kama anaachika kwa sababu anajidaia mimi na kaka Diamond Platnumz. Hata Juma Lokole pia aliwahi kusema Esma nenda katulie alipokuwa anaolewa na Msizwa. Juma Lokole anasema Esma nenda katulie, sio uende ufanye fujo eti useme mimi kakangu ni Diamond Platnumz. Nakujua Esma, nakujua Esma. Kwa maana yake Juma Lokole kusema nakujua Esma, maana yake ni kwamba anamjua Esma aga anamweka kipaumbele Diamond Platnumz kwamba bwana utanifanya nini mimi Diamond yupo, utanifanya nini mimi Diamond yupo. Sasa ameweza kupost hapa picha Esma akiwa na Diamond Platnumz kule Zanzibar, alafu anakuja na kusema kwamba mtoto wa Mama Dangote, King of the Jungle, akamweka pale kichwa cha simba. Huyu anajiita Amria Mfa, sijui ana maana gani, sijui jina gani hili, inaitwa Amria Fa. Amekuja na kusema kwamba tafuta pesa cha kaka yako sio chako. Tafuta pesa Esma, cha kaka yako sio chako. Esma akaja akasema wewe Amria Mfa, hasira hizo mbona tunajituma na biashara bado hatuonekani, waja hamna jema jamani. So huyu hapa Esma anasema Amria Mfa ana hasira tu, lakini mbona yeye anapambana, anafanya kazi, anafanya biashara, waja hamuoni, mnasema anategemea cha kakake. Kweli kweli? So anasema Amria Mfa sio kweli, wacha hasira, mimi napambana. Naona bwana anapambana, anafanya biashara yake ya madera, lakini watu wanaona kama hawajibiki. Kwa sasa kwamba eti jamani, Esma achana nao mama, piga kazi na endelea kumpa sofa our brother. Mwingine akaja akasema ukweli mtupu, kwa sasa kwamba ache wivu jamani, ni hasira ndogo ndogo tu. Kwa sasa kwamba oh, usemaje? Anasema huyo mwingine anasema kwamba huo ni wivu tu. Akaja akasema guys, no one of you saw the stories of Aslay singing Mbosso music yesterday. Why don't you talk about it? Huyu hapa so anasema ile story ya Ya Aslay kuimba wimbo wa Mbosso. Mbona jamani watu wanaijua. Kwa sababu kwamba wivu ndo unaotusumbua maskini. Kwa sababu kwamba na yeye atafute pesa ili aache makasiriko. We kaka tafuta hela. Anasema kwamba na wewe mdogo wako akusifie. Mwingine akaja akasema yoyote aliye karibu na Diamond Platnumz naona anaumia sana ise. Mwingine akaja akasema wivu tu wafanyeje? Kamba wivu tu wafanyeje, mara vitenge mara vitambaa, wivu unawasumbua. Kwa sababu kwamba maisha haya bana mpaka tunahamishia hasira kwenye familia za watu. Kwa sababu kwamba watu wanatamani wajiveke uwesima, lakini ndo hivyo hawawezi tena. So watu wanaamini kwamba hawa watu wenye wivu wivu mdogo mdogo ni wanatamani kuwa kama Esma, lakini ndo hivyo, lakini ndo hivyo, lakini ndo hivyo hawawezi. Wewe mwingine akaja akasema Esma, wewe endelea kupiga kazi mama na mama, achana na hao watu wenye mahasira yao, ni maisha magumu yamewachapa, wanaona wahamishie kwako. Kila komenti yenye makasiriko watu wanaamini ni maisha tu magumu, yakisha kunyokea huwezi kukomenti comment kama hizo kwa mtu. Unaona bwana, mara wao mtegemea cha nduguye hufa maskini, mara huo. Lakini Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wanajiproud sana kwamba bwana, yes, mimi namtegemea Diamond Platnumz. Anasema babangu, mamangu wote waishafariki, mimi mzazi wangu duniani ni Diamond. Na anasema hivyo akiwa na maana ya kwamba si kwamba anamzaa, lakini ana play part kama ambazo wazazi wake light kama wangelikuwepo basi wangeziplay kumhudumia. Kama sasa hivi anasema amepeleka watoto wake shule kwa pesa ya Diamond Platnumz. Diamond amelipa ada kila kitu, maisha yake anasonga, analipa kodi ya nyumba, maisha yake anaenda. Ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini na sita pita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.